Mara baada ya kauli ambayo ilitolewa siku ya jana na Haji Sunday Manara ambaye ni ofisa habari ndani ya klabu ya Simba, basi kauli hiyo ambayo ilizua sintofahamu na kuonekana kwamba ni ubaguzi fulani hivi ambao Simba wanaofanya, basi ilizuka sintofahamu katika media tofauti tofauti, lakini pia katika kurasa za watu. Watu wamelizungumza sana hilo, wakamwona kwamba Manara hajafanya kitu ambacho sio sahihi. Kama ambavyo tunajua Manara anaiwakilisha Simba Sport Club na TFF, basi na wenyewe hawakuwa nyuma, wakaja na kauli yao, ambapo nimetoka kusogezea story hiyo mida kidogo hivi, na nitakukumbusha tu kile kitu ambacho walikisema TFF, lakini nikwambie tu na wenyewe Simba Sport Club uongozi umeshindwa kukaa kimya na umekuja kutatua ama kufanya conclusion kwa kitu ambacho kinaendelea cha kauli hiyo ambayo ilionekana kwamba ni ubaguzi fulani hivi. Baada ya hapo, baada ya Haji Sunday Manara kuzungumza kauli hiyo, basi TFF walikuja na taarifa ambapo walisema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linakemea kwa nguvu kauli zenye lengo la kuzuia haki ya mashabiki kuingia viwanjani. Kwa mujibu wa katiba ya shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA na ile ya TFF, vitendo vya aina yoyote ya ubaguzi havikubaliki katika mpira wa miguu. Hivyo mshabiki yoyote anaruhusiwa kuingia kwenye mechi ya mpira wa miguu nchini ikiwa tu havunji sheria na taratibu za mpira wa miguu ambazo zimeazinishwa kupitia katiba na kanuni husika. Hata klabu ambazo zinamiliki viwanja hutenga tiketi maalum kwa ajili ya timu pinzani na makundi maalum. Hicho ndicho kitu ambacho wameweza kukiandika siku hii hapa ya leo TFF. Lakini Simba Sport Club basi wametumia akili zao, wametumia nidhamu yao, wakaamua na wenyewe kuja na taarifa kwa umma. Najua unatamani kujua Simba Sport wamesema nini. Nitaenda kunukuu taarifa ambayo Simba Sport wameitoa kuhusiana na sakata hilo hapo. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kuutaarifu umma kwamba kauli inayoashiria kuzuia baadhi ya mashabiki wasifike uwanjani kuangalia mchezo kati ya Simba na Plateau United ya Nigeria haikutolewa kwa maelekezo ya klabu. Kauli hiyo haiwakilishi utamaduni wa kihistoria wa klabu yetu wa kutobagua wala kubughudhi mashabiki wa timu pinzani wanapokuja kutazama mechi zetu. Klabu imechukua hatua za kiutawala za ndani ya klabu kuhakikisha kwamba swala kama hili halitokei tena. Inafahamika kwamba kadri timu za Tanzania zinavyofika kwenye hatua za mbele zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa ya Afrika, ndipo nchi yetu inaongeza idadi ya wawakilishi kwenye michuano hiyo kwa msimu ujao. Kwa msingi huo, tunaendelea kuwahimiza washabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kuishangilia timu yao kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Pia tunapenda kutoa kauli kwamba kama wapo Watanzania wenzetu ambao wanatamani Simba ikwame mapema katika hatua hii na nchi yetu isisonge, isiongeze wawakilishi kwenye michuano hii, na kwa hiyo wana nia ya kuja kuishangilia timu ya nchi ya kigeni, sisi kama wenyeji wa mchezo bado tunawahakikishia kwamba hawatazuiwa kuingia uwanjani na hawatapata bugdha yoyote kutoka kwa mashabiki wa klabu yetu. Na klabu inaamini pia kwamba mamlaka husika pia zitahusisha amani na usalama. Jambo pekee ambalo klabu haiwezi kuwahakikishia washabiki hawa ni kutopata aibu. Mpira ni furaha, Watanzania wote tunawakaribisha uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 5 Disemba 2020 saa 11 jioni. Idara ya habari na mawasiliano, klabu ya Simba. Ndio kitu ambacho Simba Sport Club wameweza kukifanya na wameamua kuondoa utata huo na watahusika kwa aliye mambo hayo yataisha ndani ya klabu, lakini pia kwa wale ambao wana nia mbaya, Wanataka Simba ifeli, basi wamehakikishiwa kwamba watafeli wao na kupata aibu. Mara baada ya kitu kama hicho hapo kutokea, mchambuzi mkubwa sana hapa nchini kwetu Ali Kamwe kutokea pale Azam Television, na yeye ameamua kuripoti taarifa hiyo iliyotolewa na Simba Sport Club, and then caption yake ikasomeka hivi: Taarifa rasmi ya klabu ya Simba Sport, very professional, imenyooka na imetoa taswira ya klabu kubwa. Kwangu nimewapa big yes. Wewe uliyepanga kuvaa jezi ya Plateau na kwenda Taifa kuizomea Simba, nenda kwa amani kabisa. Kitu pekee ambacho Simba wameahidi kukupatia ni aibu. Hawatakubugdhi, hawatakunyanyasa, hawatakuzuia, lakini watakuibisha wewe na jezi yako, ama wewe na mjezi wako ambao utaenda pale katika uwanja wa Taifa. Basi nikwambie tu kwamba Simba Sport Club wametoa ahadi hiyo kwamba wewe hapo ndiye ambaye utafeli na utafeli kweli kweli. Basi mimi nitakukumbusha tu na nitakuachia kauli ambayo ilitolewa na Haji Sunday Manara hapo uweze kusikia ni nini hasa Haji Sunday Manara aliweza kukisema. Lakini Simba wamefanya uungwana na wamekanusha vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo tunapata kuvishuhudia, mashabiki wanapigwa sana, lakini ni kwa upande wa klabu ya pili. Mara nyingi unakuwa kunatokea vurugu kwa mashabiki husika. Basi ndo kitu kama hicho kimeweza kuonekana. Basi na Simba na wenyewe labda wako humo humo, watu wameamua kushikilia na kung'ang'ania hapo hapo. Sasa hivi haipo tena hivyo. Simba Sport Club wameclear hilo na watadili na aliyetoa kauli hiyo wenyewe kwa wenyewe ndani watamalizana, lakini mnaambiwa kwamba mashabiki jitokezeni kwa wingi, nyie nendeni mkashangilie Plateau, nendeni mkashangilie Simba, ni nyie wenyewe mnavyojua. Lakini mkumbuke tu kwamba Simba itakapofika hatua fulani basi itakusaidia ama itaisaidia nchi yetu kuweza kuongeza idadi ya wawakilishi wa nchi kimataifa katika msimu 2021 2022. Hivyo kilichokuwa kinatakiwa tu ni dua. Kama vile ambavyo mnaiombea Namungo, basi ni vyema pia mkaiombea Simba Sport Club, nyinyi ambao mnataka kwenda kuishabikia Plateau United. Lakini tunaamini mashabiki wa Simba, tunaamini watajaza uwanja kabla hata haujajazwa na upande wa pili. Hii ni Dream Online TV. Huyo hapo ni Haji Sunday Manara na kauli ambayo alitoa siku ya jana.
Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Yes. Yes, yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sishazoea kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu atokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Ah, hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza ukaenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukashangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutusomea kakae mianzini au keko madafu au keko machungwa au